Ama kweli wahenga hawakukosea waliposema kikulacho kinguoni mwako. Na mwanamuziki Mr Nice aliongeza katika moja ya nyimbo zake, rafiki yako ndiyo adui yako. Katika maisha ya mwanadamu unaweza ukachagua vingi, lakini huwezi kuchagua jirani wa kuishi naye endapo nyumba zenu mmejenga karibu karibu. Sababu unaweza ukanunua eneo kwa ajili ya ujenzi, ila usimjue wa kulia au kushoto kwako ni mtu wa aina gani. Mwanaume mmoja kutoka kaskazini mwa Afrika huko nchini Algeria alipotea akiwa kijana mdogo mwaka 1998 akiwa na miaka 19 tu, na sasa Mei 2024 amepatikana jirani kabisa na nyumbani kwao, na polisi wamethibitisha alikuwa amewekwa mateka kwa miaka 26. Kijana huyo alitambulika kama Omar bin Omran, sasa akiwa na miaka 45, ameokolewa kutoka nyumba ya jirani kabisa na nyumbani kwao huko kaskazini Algeria. Shirika la BBC na AFP limeripoti. Alikutwa katika nyumba ya jirani huyo huko El Gudid, kama kilomita 1 kutoka nyumbani kwao. Gazeti la El Kaba kutoka mjini humo pia liliripoti. Kijana huyo aliokolewa Mei 12 mwaka huu. Mamlaka za nchini humo pia zimesema zimemkamata mwanaume huyo mtekaji mwenye umri wa miaka 61 kwa uchunguzi wa madai hayo. Omrani alipotelea kutoka jimbo hilo la Djelfa kipindi cha vita vya kikabila nchini humo Algeria, ambapo familia yake ilipata mashaka huenda aliuawa katika vurugu za vita hivyo. Mama yake na Omar aliamini kijana wake huyo yupo hai na yupo karibu yake kabla hajafariki mwaka 2013 akiwa hafahamu chochote au mahali alipo kijana wake. Inasemekana baada ya kupotea, mbwa wa kijana huyo alikuwa anakwenda karibu na nyumba ya mtuhumiwa huyo wa utekaji na kubweka hadi alipokutwa amekufa karibu na nyumbani kwa kina Omar. Inawezekana alijua mmiliki wake yupo ndani na usaidizi pekee ulikuwa ni kubweka, ila maskini hakueleweka. Kujulikana kuwa kijana huyo yupo mateka nyumba ya jirani kulitokea baada ya mtu wa karibu na mtuhumiwa kuweka post katika mtandao wa kijamii akisema kijana huyo ametekwa na mtuhumiwa huyo, na alifanya hivyo kutokana na migogoro ya ardhi na mtuhumiwa huyo, hivyo akaamua amlipue. Ndugu zake waliripoti taarifa hiyo polisi, ambapo walienda kwa mtuhumiwa kwa uchunguzi na kumkuta kijana huyo. Inadaiwa mtuhumiwa alikuwa anajiandaa kutoroka, limeripoti gazeti la El Kaba kutoka nchini humo. Omrani alisema anawatambua baadhi ya watu waliofika kumuokoa na alikuwa anawasikia na kuwaona katika tundu dogo, lakini alishindwa kuwaita. Pia amesema alifahamu mama yake alifariki dunia. Kwa sasa ameungana na familia yake, na serikali nchini humo imesema atapatiwa matibabu hasa ya kisaikolojia.
Get in the know, come on and get